Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usije ukasahau kutusubscribe kwenye channel yetu hii inaitwa Huduma ya Kristo. Pia tuna page kule Facebook, kule Instagram, kule Twitter, kule TikTok, mitandao yote ya kijamii kule tuna page ambazo zinaitwa Huduma ya Kristo. Nenda kule, like zile page, zifollow, zisubscribe, na Mungu atakuinua sana kwa kupitia hizi page. Utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu, tabiri ambazo tunazitoa, nabii ambazo tunazitoa, mafunzo ambayo tunaachilia, habari zetu. Utakuwa wa kwanza kuzipata, lakini pia utakuwa wa kwanza kuweza kuelimika. Hebu ingia tu huko, subscribe hizi page zetu, zilike, na utaona Mungu akikuinua kwa kupitia huduma hii ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku hii ya leo tunakwenda kuendelea na somo ambalo tulilianza linaloitwa Ulimwengu wa Roho katika Uchumi. Ulimwengu wa Roho katika Uchumi. Nilifundisha sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na leo tunaingia sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza nilifundisha uchumi ni nini na unawezaje kutengeneza uchumi kwa katika maisha yako. Kwa hiyo kama hujaangalia hiyo video, nenda kaanze, ni video ya kwanza kabisa. Alafu tuna video ya pili ambayo inaelezea asili ya uchumi. Uchumi unapatikana wapi? Mtu anayefikiria kutengeneza uchumi afanye nini? Aende wapi akapate huo uchumi? Nimeeleza katika video ile ya pili. Leo tunakwenda kuangalia sasa vyanzo vya uchumi. Vyanzo vya uchumi. Neno vyanzo maana yake ni mwanzo. Yaani uchumi unaanziaga wapi? Uchumi katika familia yako huwa unaanzia wapi? Uchumi wa ndoa unaanziaga wapi? Uchumi wa kanisa unaanziaga wapi? Uchumi huwa unaanzia wapi? Mtu ambaye anataka kutengeneza uchumi katika familia yake, kwenye kanisa, taasisi, kampuni, anatakiwa akaanzie wapi kutengeneza uchumi? Unapokuwa kiongozi wa mtaa, kiongozi wa nchi, kiongozi wa ukoo, kiongozi wa kanisa, na umefikiria kutengeneza uchumi katika hayo maeneo, unatakiwa uanzie wapi kutengeneza huo uchumi? Leo nitakwambia sawasawa na Biblia, na ndio maana somo hili linaitwa Ulimwengu wa Roho katika Uchumi. Ndio maana pia hata katika mafundisho yangu haya ya uchumi kidogo yako tofauti na yale ambayo ni ya kule darasani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapozungumzia ulimwengu wa roho tunaizungumzia Biblia hii, Biblia. Kwa hiyo lazima Mkristo atengeneze uchumi sawa sawa na Biblia. Hata pia ukiangalia kwenye zile maana kidogo kuna tofauti. Mimi nafundisha Mkristo anawezaje kuitumia Biblia kutengeneza uchumi. Kwa hiyo hebu tuangalie vyanzo vya uchumi. Vyanzo vya uchumi kibibilia viko vinne. Narudia tena. Vyanzo vya uchumi kibibilia viko vinne. Kama kuna ya tano nitakwambia, lakini mpaka muda huu ninapozungumza hapa, vyanzo vya uchumi ambavyo nimevigundua na nimeviona na pia nimefanyia majaribio, na pia kuna watu wengine ambao pia nimewafundisha hizi nimewapa hivi vyanzo wakaenda kufanyia kazi na wakafanikiwa, ni vinne. Sasa hebu tuangalie chanzo cha kwanza cha uchumi. Chanzo cha kwanza cha uchumi ni nini? Chanzo cha kwanza cha uchumi ni akili yenye maarifa, vinakwenda pamoja. Chanzo cha kwanza cha uchumi ni akili yenye maarifa, akili ambayo ndani yake inazaa maarifa. Watu wote ambao hawana uchumi wamekosa akili ya huo uchumi. Mtu ambaye anafikiria kutengeneza uchumi wa familia, kuna akili ya kutengeneza uchumi kwenye familia. Kuna akili ya kutengeneza uchumi katika kanisa. Kuna akili ya kutengeneza uchumi wa nchi. Kuna akili ya kutengeneza uchumi wa mtaa. Kuna akili ya kutengeneza uchumi wa ukoo. Kuna akili ya kutengeneza uchumi wa taasisi yako au kampuni. Ziko akili. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza uchumi, usikimbilie kwenda kutafuta fedha. Usikimbilie kwenda kutafuta biashara. Nifanye biashara gani ili nifanikiwe? Toka huko, toka kabisa.
Tafuta akili ya uchumi kwanza. Ukishakuwa na akili ya uchumi ndio ukimbilie kwenye kutafuta biashara, fedha na mengineyo yote. Msingi wa mafanikio wa kimali ni uchumi. Ndio maana watu wote ambao hawana elimu ya uchumi ni vigumu sana kufanikiwa katika mali. Kwa hiyo ili ufanikiwe katika mali lazima uende kwenye vyanzo. Sasa uchumi unaanzia kwenye akili. Ndio maana hata ukija katika Biblia, Mungu anamsaidia mtu katika uchumi kwa 10% peke yake. Imezidi sana 15%. Tena hiyo 15 kibibilia inaitwa ni sadaka ya ukombozi. Yaani ile zaka unayoitoa ni ili Mungu akutengenezee uchumi. Zaka ni 10%. Kwa hiyo Mungu ana play part katika uchumi wako kwa 10%, ameenda sana 15 mwisho. Maana yake 90% mpaka 85 ni wewe mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe unawezaje kutengeneza uchumi? Ni kwa akili. Lazima uwe na akili. Ukiwa na wachungaji ambao hawana akili za uchumi, watafanya kanisa zima kuwa masikini. Ukiwa na watumishi wa Mungu ambao hawana akili za uchumi, watafanya kanisa lote kuwa masikini. Why? Hawa watu hawana akili za uchumi. Zile 85%, 90% hawana. Yaani ukiona kanisa lina masikini wengi, hayo ni matokeo ya mchungaji wao, matokeo ya pasta wao. Pasta ndio anawafanya watu kuwa masikini, sio mtu mwingine. Huyu pasta, huyu nabii, huyu mtume, huyu ndio anafanya watu kuwa masikini. Huyu askofu huyu ndio anafanya watu kuwa masikini. Kwa sababu gani? Uchumi ni hapa kichwani. Sasa katika ile 10% Mungu anafanyaje? Mungu anakuletea connection, anakuunganisha na huyu na yule na hiki na hiki, anakuletea connection. Kutumia hizo connection sasa hapa kichwani. Juzi mmesikia hapa kuhusu habari ya bandari, kuhusu ya hawa Waarabu hawa. Mmeona pale kwenye ule mkataba, mmeona pale, hapa tu, ni hapa kichwani tu hapa. Kwa hiyo uchumi ni sasa hebu twende kimaandiko, Biblia inazungumza nini kuhusu? Twende kimaandiko, Biblia inaongea nini? Niliwaambia kwamba ukitafuta uchumi, neno uchumi kwenye Biblia hutapata. Kuna jinsi ukichukua ile neno la uchumi liingie kwenye Biblia, kuna jinsi inatoka, ambapo nimeelezea kwenye video ya kwanza. Kwa hiyo kama hujasikiliza, kasikilize, alafu ndio uje huku ndio utaelewa. Hapa tunasonga mbele. Sasa hebu tuangalie kitabu kile cha Methali. Methali, nitakusomea Methali sura ya 8, Proverbs chapter 8 verse 9. Methali sura ya 8 mstari wa 9 anasema yote humwelea yule afahamuye. Anasema yote humwelea yule afahamuye, yaani yote humwendea yule anayefahamu, yule anayejua, ndio vyote vinamwelekea. Chini yake anasema, bi yake anasema yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Kwa hiyo yote humwelea, vinakwenda kuelea kwa yule ambaye anajua, anafahamu. Yule ambaye hajui, vyote haviendi. Yaani kwa lugha rahisi hapa mstari huu ni kutafsiri. Yule ambaye hajui hakuna kitu anapata. Yule ambaye hajui hawezi kuwa na mali. Yule ambaye hajui hawezi kufanya usimamizi wa mali, hawezi. Ndio maana leo hii mchukue mtu ambaye hajui, mpeleke mahali penye uchumi, hawezi kutengeneza. Kwa nini? Hajui. Lakini sasa hivi vyote huelekea mbele ya yule mwenye maarifa. Yaani yule mwenye maarifa, okay, anasema yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Kwa hiyo mtu aliyepata maarifa, vyote vinakuja mbele yake. Vyote vinakuja mbele yake. Kumbuka kitabu ni cha Methali. Methali aliyeandika, Methali imeandikwa na watu watatu. Ameandika Mfalme Suleimani.
Na tunajua kabisa Sulemani ndio mtu ambaye alikuwa anaongoza kwa utajiri mkubwa duniani, hakuna mfano wake Solomon. Yeye ameandika hii proverb. Mtu mwingine ambaye kidogo amehusika ni baba yake Sulemani ambaye ni Daudi. Naye alikuwa ni tajiri sana. Lakini mwingine ambaye ameandika hapa ni mama yake Lamueli. Mama yake Lamueli. Kuna mahali mpaka mama yake Lamueli anamwambia mwanae, mwanangu usinywe pombe, ila wape hawa maskini wanywe pombe ili waendelee kukutajirisha, waleweshe hawa. Akili ya mama anaambia mwanangu, sikiliza, hawa watu wakiwa na akili hawa hawawezi kukujengea uchumi, hawawezi kukufanya ukamiliki mali. Waleweshe, wasahau shida zao. Mama yake Lamueli anaandika hapo kwenye hii Methali 30 kule 31 kule, anaongea vile. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu habari ya uchumi, chanzo cha kwanza akili. Narudia tena, narudia tena, uchumi unaanzia kwenye akili. Usikimbilie kutafuta biashara ufanye, usikimbilie kwenda kuanzisha miradi, usikimbilie kwenda kutafuta mikopo benki, usikimbilie huko. Jenga akili, jenga akili kwanza, sababu akili ndio itakupa kila kitu, kila kitu kitakupa. Kuna watu leo hii wana makampuni, walivyoajiri tu mtu akawa manager, watu wote wakaondoka. Ni akili ya kuishi na watu, huyu mtu hana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Yaani natamani kuna mahali uelewe kwamba yaani wewe umedanganywa. Watu wengi leo hii wanajua kwamba ukisema uchumi ni unazungumzia unaongelea labda ni pesa, kuwa na cash mfukoni na mfukoni hapa na milioni 1 na 200,000. Mimi ndo unaweza ukawa na hizo hela lakini yaani ukawa maskini bado tu. Ngoja janga lije. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na akili. Akili ni nini sasa? Akili ni ufahamu uliopangiliwa. Yaani ufahamu ambao yaani mtu anajua kwamba okay, anajua hii ni kalamu, ina kifuniko, inaandika. Kwa hiyo akapangilia mfuniko, kazi yake ni kufunika. Lakini hii nini hii point hapa, hii pointer kazi yake ni kuandika. Kwa hiyo anajua kabisa nikishika kalamu hii nikiwa naandika nitafungua, nitaenda nitaandika, nikimaliza nitafunga. Akili yenye mpangilio ni mtu ambaye amefahamu, alafu ule ufahamu akaupangilia. Kwa hiyo ufahamu ukipangiliwa, kuna kitu pale juu kinazaliwa, namna inazaliwa, namna ya kushika kalamu kwenye kuandika, namna ya kufunika hii kalamu isije kaharibika. Ile namna ndio inaitwa maarifa. Maarifa. Lugha nyingine ya namna ni jinsi. Jinsi, jinsia, gender, jinsi. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke kwa jinsia yake. Jinsi pale ambayo imezungumziwa sio ile ya female, ile men and female, sio ile. Jinsi ambayo pale imezungumzwa ni namna ya utendaji kazi. Mungu kaumba mwanaume, akampa misuli, akampa misimamo, akampa kodi za kutosha mwanaume. Lakini mama na mwanamke naye akaumbwa kwa hisia na vitu kadha wa kadha. Chukua jambo moja, mpe mwanamke afanye na mpe mwanaume afanye, utaona ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Kila mmoja ana jinsi yake. Kwa ile jinsi ndio inaitwa skills, maarifa. Yaani sikiliza, kuna mtu leo hii anapita katika wakati mgumu na hajui afanyeje. Huyu mtu anatakiwa atafute maarifa kwamba natumiaje huu wakati mgumu kutengeneza uchumi. Kuna mtu leo hii anapita katika mgogoro wa kijamii au wa kifamilia au wa kinchi au wa kiimani. Wakati unapita katika hilo eneo, jambo la kwanza usiangalie yale maeneo, angalia ni kwa jinsi gani unaweza ukatengeneza uchumi pale pale. Sasa watu wengi hawajui hizi jinsi, na mimi hizi jinsi okay, nimeandika kwenye kitabu. Baada ya hapo utanitafuta, alafu nitakupa, utasoma, utajua ni kwa jinsi gani.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na uchumi sio kuwa na utajiri, ingawa matokeo ya uchumi ni utajiri. Kuwa na uchumi sio kuwa tajiri, ingawa matokeo ya uchumi ni utajiri. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaweza akawa ni tajiri kweli, lakini katika engo ya uchumi akawa amefeli. Huyu mtu grafu yake inapanda inateremka, inapanda inateremka, tofauti. Kwa hiyo lazima kwanza ujue uchumi unaanzia katika akili. Sasa unatakiwa uwe na akili gani? Akili yako inatakiwa iweje? Unawezaje kupata maarifa kwa kutumia ufahamu au kwa kutumia akili? Unawezaje kupata hayo maarifa? Nitakupa mfano mmoja wa mwisho alafu baadaye nikwambie. Kuna mtu ambaye anaitwa Yakobo kwenye Biblia. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo 30 pale 31, Yakobo baada ya kuchukua baraka ya mwenzake, ya ndugu yake kaka yake Esau, akakimbilia nyumbani kwa mama yake kwa Labani. Akaenda akaishi kule. Yakobo ameenda akiwa hana chochote. Lakini siku Yakobo anarudi ameshaoa wanawake wawili, ana makundi ya mbuzi, ana makundi ya kondoo. Kaenda akiwa empty, hana hata mia, hana chochote. Lakini ameenda, siku anarudi nyumbani, amekuja na makundi makubwa ya kondoo na makundi ya wanyama. Yakobo alifanikiwaje? Jinsi alijua jinsi ya kuzalisha, alijua jinsi ya kupata mali, alijua jinsi. Na hiyo jinsi aliipataje? Hiyo akili alitoa wapi? Usiku alilala, Mungu akamwonyesha, malaika akamwonyesha kwamba kuna mabeberu wanapanda wale wanyama. Kwa hiyo baada ya hapo Yakobo akatenganisha sasa, akamwambia Laban kwamba kondoo ambaye atakuwa anazaa, kondoo wale ambao watakuwa na marakaraka, babakabaka, watakuwa ni wa kwake, na wale wenye madoa meupe watakuwa ni wa kwake. Wale ambao hawana madoa basi watakuwa ni wa Laban. Laban akakubali jinsi, akakubali. Na kwa sababu wakati ule tayari mifugo mingi ilikuwa ina rangi moja, kama ni nyeusi nyeusi, blue, kama ni nini ile brown brown, nyeupe nyeupe, ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo Laban akaona hakuna shida, lakini huyu mtu tayari usiku alilala, alafu akaonyeshwa kwamba kuna malaika. Malaika akamfunulia, akaona beberu anapanda wale wanyama. Kwa hiyo akaambiwa cha kufanya, chukua zile fito zikwangue kabisa, ziwe nyeupe, yani fito iwe nyeupe na zingine zikwanguliwe, alafu fungia hawa mbuzi waangalie zile fito hivi. Kumbe wale wanyama wanapoangalia zile fito, ile image ya madoadoa inaingia ndani yao. Ikiingia ndani yao, wakishika mimba watazaa vile vile. Jinsi hii mtu huwezi kugundua. Hii Labani mwenyewe hakujua kwamba, yani hakuelewa, ni siri ya Yakobo. Akafanya vile, wakazaliwa mbuzi wengi wenye mabakabaka wengi sana, wenye nini, madoadoa wengi sana. Yakobo akapata mbuzi na kondoo wengi sana. Labani akaanza kusikia wivu sasa. Baada ya hapo akatumia akili akaondoka. Unatakiwa uwe na akili za aina tatu. Akili ya kwanza, uwe na akili ya kuona. Uwe na akili ya kuona, akili yako iwe na uwezo wa kuona. Yakobo aliona kwamba kuna siku hapa Labani atanifukuza. Kuna siku kabisa yawezekana mimi na babu yangu huyu Labani kabisa, inawezekana kuna siku nikamkwaza akanitimua. Je, siku Labani akinifukuza naondokaje? Kama nilivyokuja? Ipo day, there is a day nitafukuzwa hapa, naondokaje? Akili ya kuona. Kuna watu leo hii wameajiriwa, wana mwaka wa 10, hawafikiri kwamba kuna siku wataondoka kwenye kampuni.
Mtu afikiri kwamba kuna siku anaweza akafukuzwa kazi. Kuna siku unaweza kazini ukakosea, ukafukuzwa kabisa. Kuna mtu afikiri hiyo. Unaingia, unapata kazi, unapewa kwa mwezi unalipwa milioni 4, milioni 5, milioni 1, 2 au laki 3, laki 4, laki 5 unalipwa. Mkataba wako labda ni wa miaka 3, 4 au 5. Kuna siku mkataba utaisha. Kuna siku kuajiriwa kutaisha. Utaishije? Akili ya kuona. Sasa katika kuona, akili yako inatakiwa ione mambo matatu. Najua okay, haya mambo nafikiria mambo sitaongea sana, lakini nitaongea kidogo sana na utanielewa. Akili yako cha kwanza inatakiwa ione past, ione mambo yaliyopita. Yaani ione historia. Mimi naita historical vision mind, kwamba uwe na akili ya kuona historia. Uwe na akili ya kuona historia. Akili yako iwe na uwezo wa kuona historia. Uwe na akili ya kuona present, kuona yaliyopo sasa hivi. Uwe na akili ya kuona sasa hivi. Akili yako ione ya sasa. Akili yako ione ya mbeleni. Uone ione future. Sasa akili yako isipoona umepotea. Akili yako isipoona huwezi tengeneza uchumi. Lazima uwe na akili inayoona. Ulikuwa wapi? Leo uko wapi? Kesho itakuwaje? Leo hii nafanya biashara hii. What if ikifeli? Itakuwaje? Leo nimeanzisha kufanya biashara labda ya vinywaji. Aya, kuna siku itafeli. Itakuwaje? Itakuwaje? Okay. Kuna siku hali yangu ya uchumi itakuwa mbaya. Utaishije? Akili ya kuona future, mambo yajayo mbeleni. Na kwenye kuona lazima, yani usijidanganye. Lazima uone pande mbili, mema na mabaya. Yani usije ukajidanganya. Uone kuna siku huyu mtu ana uwezo wa kunifanyia mabaya. Wakati akinifanyia mabaya, nifanye nini? Akili ya kuona, uone present, uone past, present and future. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata pia kuna wakati Mungu anaweza akakuletea watu na pia Ibilisi akakuletea watu. Umesali vizuri, Mungu naomba uniinue katika uchumi. Mungu anafanya connection ya watu ambao watakuinua. Lakini pia Ibilisi, kwa sababu na yeye pia anajua kwamba umeomba kuinuka, na yeye pia anakuletea watu wake ili waje wakuangamize usiinuke. Hawa watu utawajuaje? Cha kwanza, watengeneze historia. Kaa nao miezi 3 au mwaka, afu uangalie kipindi cha ule mwaka mmoja ambao umekaa nao, utajua kabisa hii ndio au sio. Yaani utaelewa hii ndio au sio. Jenga kwanza historia ya mtu, kaa naye mwaka mmoja au miwili, utajua hii kitu ndio au sio. Okay, una plan ya kufanya biashara au unataka kujenga uchumi kwenye biashara. Tengeneza kwanza historia ya hiyo biashara ya mwezi mmoja, miwili au mitatu. Yaani fanya kitu kinaitwa prototype, kwamba chukua, fanya kwanza biashara hiyo hiyo, fanya kwa udogo sana. Fanya miezi miwili au mitatu. Ndani ya ile miezi miwili au mitatu itakuonyesha kwamba hii biashara ndio au hapana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili ya kuona historia. Au kuna watu Mungu amewaleta ili mshirikiane. Kuwajua watu ni kweli Mungu amewaleta au ni wao wenyewe. Ishi nao kwanza, utajua ndio au sio. Akili ya pili ni kujua, akili yako ione kujua kwa muda huu, kwa sasa niko wapi. Kuna watu tunaongea hapa wana hali mbaya lakini hawajui. Hawajui kama wana hali mbaya. Kuna watu tunaongea hapa baada ya miaka 5 wanakwenda kucollapse kabisa na hawajui kabisa. Kwa nini? Hawajaangalia leo wamekaa wapi. Hawajaangalia kuti ambalo wamekalia. Ili kuti ambalo wamekalia ni kuti hai au limeshakufa au ni bovu. Hawaangalii. Akili za kuona hizo. Yaani angalia umekaa wapi.
Angalia hatari ambazo muda huu unaziona, kesho zitakuwepo au zitakuwa hakuna. Unacheki hizo. Nimeandika vizuri kwenye kitabu nikaelezea kwa undani zaidi. Tafuta hichi kitabu, bei yake ndogo sana, shilingi 5,000 tu. Shilingi 5,000 ni kitabu ambacho ni soft copy, sio cha maandishi sio hivi. Kitabu ambacho ni soft copy kidogo sana, hakina vitu vingi, vitu vichache ambavyo vitakusaidia kutoka. Hiyo ni akili ya kwanza. Kwa hiyo lazima uwe na akili ya kuona. Akili ya pili, uwe na akili ya huduma. Akili ya huduma, service mind. Uwe na akili ya huduma, uwe na akili ya kitumishi, ya kutumika. Lazima ujue unatumika wapi, kwenye nini. Umasikini unaletwa na mtu kutokuona. Umasikini unaletwa na mtu kutumika vibaya. Muda mwingine labda utumishi wake ni mzuri, ila watu wanamtumia vibaya yeye. Unatumika vibaya au unatumiwa vibaya, au tena unatumia vibaya. Mungu amekupa watu, umeomba katika uchumi, Mungu akuinua katika uchumi, amekuletea watu sasa wa kuinua katika uchumi, wewe unawatumia vibaya. Watu unawatumia vibaya. Au Mungu tayari umeomba, Mungu naomba unisaidie uniinue katika uchumi. Mungu anakuonyesha hamia kanisa fulani, hamia huduma ya Kristo. Unaingia huduma ya Kristo, hiyo huduma ya Kristo unaitumia vibaya. Bwana asifiwe sana. Au unaambiwa labda nenda katika labda kanisa fulani au huduma fulani, pale ndipo ambako nitakuinua hapo. Umeenda pale, ile huduma unaitumia vibaya. Nini matokeo yake? Unarudi katika hali yako ya umasikini. Kwa hiyo lazima uwe na akili ya utumishi, service mind, uwe na akili ya kuhudumu. Huwezi, yani ukifeli kwenye huduma uende popote. Hata ukifungua duka, ukafungua biashara yoyote, ukifeli kwenye kuhudumia na kuhudumiwa, umefeli. Sasa katika huduma kuna vitu vitatu na kwenyewe. Katika huduma kuna kusaidia, kuna msaada, kuna faida, kuna matunzo. Matatu haya. Matatu. Kuna faida, kuna msaada, kuna faida na matunzo. Mtu mwenye akili ya huduma anatumikia vitu ambavyo vinamsaidia. Yaani huyu mtu anasaidia vinavyomsaidia kwanza. Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi Yesu alifuatwa na mwanamke ambaye ni Msamaria. Yule mwanamke alikuwa ana mwanae nyumbani kule ana kifafa, na kuna mwingine ambaye alikuwa anatoka na damu mfululizo haikatiki. Yesu anamwambia, simpi mbwa chakula cha watoto, kwamba mimi sio mtumishi wa kila mtu. Nyinyi wa Samaria mmenikataa. Nyinyi wa Samaria huduma yangu mmeitukana, hamuitaki. Yaani mwataka vya kwangu lakini mimi hamnitaki. Akamfukuza yule mwanamke. Mwanamke alikuwa na akili ya utumishi. Akamwambia ni kweli, najua ni kweli, lakini hata hao mbwa wanaokota makombo. Yaani basi sawa, sifa, lakini basi nipe angalau kidogo. Akili ya utumishi. Ile mama akasaidika, akaondoka. Bwana asifiwe sana. Watu wengi sana wanafeli katika akili za huduma hapa. Watu wengi wanatumika kwenye maeneo ambayo, sikiliza, huduma ina msaada. Msaada maana yake chochote ambacho unafanyia kazi lazima muwe na hali ya kusaidiana. Lazima unaposaidia lazima uwe na uhakika hichi kitu kesho kutwa na wewe kitakusaidia. Unatoa fedha yako, nguvu yako, akili yako, mawazo yako mahali ambapo unajua hata kama ile eneo mimi halitanisaidia, bali watoto wangu watasaidiwa, au kampuni yangu itafanyaje, itasaidiwa. Na ndio maana hata ukija katika uchaguzi wa kisiasa katika nchi, watu wanachagua viongozi ambao watakwenda kusaidia nchi.
kusaidia mtaa. Hatuchagui kiongozi eti kwa sababu tunampenda. Upendo kaa nao mwenyewe. Sisi tunaangalia hivi, unapokuwa tukikupa nafasi unatusaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia watu wengi wenye matatizo ya uchumi, tatizo lipo kwenye kutumika, wanatumikia ambavyo haviwasaidii. Okay, Mungu amekuletea watu ambao watakuinua. Badala wewe uwasaidie hao watu ili kile ambacho kipo ndani yao kikusaidie, umekaa kimya. Huwasaidie hao watu, huwahudumie hao watu, hao watu wataondoka mara moja. Angalia mama yule wa Sarepta, alikuwa na hali mbaya sana ya uchumi. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, njaa imemkamata, anasali, anaomba kila siku. Eliya akaja, Eliya akaja. Yaani Mungu akamwongoza Eliya kwamba nenda katika mji, kuna mama mmoja utafikia pale kwake. Yule mama cha kwanza ambacho alikifanya, alianza na kumsaidia Eliya. Eliya ale ashibe, akampa na chumba, utakaa hapa. Nini kimetokea? Yule mama hali yake kuanzia siku ile ilibadilika kabisa, akawa mtu mwingine, akapata mafuta mengi, akapata unga, akauza, akalipa madeni, akawa mama yule akawa ni tajiri sana. Kwa nini? Connection ambayo aliipata aliisaidia. Wewe connection ambazo Mungu anakupa unazisaidia au unaziangalia tu hivi hivi? Wako watu ambao hawana akili, yani akili hiyo hawana akili ya utumishi, watu hawana akili. Mungu kabisa anakuletea connection. Wakati mwingine kabisa sometime hawi mtu, ni eneo tu. Kaa eneo hili hapa. Hili eneo ukiliangalia sasa hivi kuna msaada, kesho kuna msaada, alafu unaanza kuyumbayumba. Nakwambia hivi, wakuu wa hilo eneo watakaa mbali. Umeomba ila 10% imekuja ya msaada, pap, imeingia hapo. Wewe unajiwekaje pale? Unajiweka na wewe kwa wewe kuchangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nawaambia hivi, kutengeneza uchumi 85% mpaka 90% ni akili. Akili gani? Akili ya kuona. Akili gani? Akili ya utumishi, akili ya kutumika. Kosea kwenye utumishi uone. Kosea uone. Kosea uone. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kampuni au Mungu amekupa neema, una kampuni yako au taasisi yako, ili kujua kampuni yako inakuwa, angalia watumishi kwenye hiyo kampuni au taasisi hiyo. Ukiona kampuni yako au taasisi yako haina watumishi, hiyo ni chanzo cha anguko la kiuchumi kwenye hiyo kampuni. Ukiona kanisa watumishi wa Mungu wanapungua, wanaondoka tu, wanaishia, wanaenda, hayo ni matatizo ya kiuchumi. Kama ni katika roho, uchumi wa roho unateremka. Fix haraka. Una fix vipi? Kwa kuanza kuwahudumia ili wakae. Niliwaambia katika video iliyopita kwamba katika uchumi tunafanyia kazi vitu ambavyo ni liquid asset kwenda kwenye solid asset. Unamfanya mtu ambaye amekaa mguu nje mguu ndani, mtu ambaye haaminiki, unamfanya aaminike. Kama wewe huaminiki, lazima ujenge mazingira uaminike kwanza. Kwa hiyo una change. Ukiona watu kwenye kampuni wanaondoka, ujue cha kwanza kabisa imani imeondoka. Hawamwamini huyu jamaa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni akili ya ngapi? Akili ya pili, uwe na akili ya utumishi. Jua unavyotumika. Kuna makanisa usikae, hama. Haya makanisa yanakutumia vibaya kabisa. Mungu kabisa anakuambia, nataka nikuinue, ondoka kanisa hili, hamia hili. Mungu anajua kabisa kwenye kanisa hili wanakutumia vibaya. Njoo kanisa hili hapa. Hawa wanajua kukutumia vizuri. Unakaaje hapo? Unakaa miaka 5 na umaskini wako kwenye kanisa, na umekaa tu hivi umerelax, kanisa langu hili. Wenzako hawaangalii hivyo. Wenzako wanaangalia improvement, wanaangalia maendeleo ya maisha binafsi. Wewe umekaa kanisa langu hili.
Mimi ni damu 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 damu. Sawa, kama damu damu basi likuinue, halikuinui toka, chomoka speed, ondoka kabisa. Wakati mwingine pia sometime labda pia una familia yako, uko na baba yako, mama yako, ndugu zako, mko wote pale. Angalia jinsi hao ndugu zako, kaka zako, dada zako au ndugu wale ambao wanakuzunguka wanakutumiaje. Je, jinsi wanavyokutumia wanakusaidia au wanakuua? Ukiona wanakutumia vibaya alafu huoni maendeleo, wakimbie, wakimbie upesi, wakimbie, run away, toka spidi, ondoka kwa akili tu. Biblia inasema hivi, takeni amani na watu wote, ondoka kwa amani, usitukane mtu, usimvuruge mtu, usimuuzi mtu, toka kwa amani, ondoka zako, waache. Why? Mungu, okay, niliwaambia katika video iliyopita, ukiishi kwenye mazingira ambayo hayana service, utalia, utalia kila siku majonzi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni akili ya pili. Akili ya tatu ni akili ya vita. Lazima uwe na akili ya vita. Katika uchumi, uchumi ni vita. Lazima uwe na akili ya vita. Watu hawana akili ya vita. Na hapo kwenye vita sifundishi. Hapa sifundishi kabisa, totally sifundishi. Ukitaka nikufundishe, kitabu kipo. Lazima uwe na akili ya vita. Maarifa ya vita sikupi. Tafuta kitabu hiki, tafuta kitabu ukasome, utajua kuna jinsi ya kupigana vita. Ziko vita za uchumi. Mahali popote penye uchumi, kaa ukijua vita zipo. Unawezaje kulinda? Unawezaje kushambulia? Zipo, yaani iko. Kuna mashambulio ya kiroho yapo, mashambulio ya saikolojia yapo, ya kimwili yapo, yani mashambulio yapo, kupigwa kupo, yani natamani mngejua hichi kitu. Natamani mngejua. Sasa hapa bahati mbaya sasa huu ni mtandao ambao ni wa public, ni wa jumla, kila mtu anaweza kaona. Hapa pia waweza kumfunza pia adui yako, alafu baadaye akakurudia akakutwanga. Kwa hiyo mafunzo kama haya wakati mwingine huwa ni private sana. Yaani huwa ni private mno mno sana. Mengine ni mpaka uwe mtu wangu wa karibu sana ambaye nakuamini sana ndio nitakwambia. Maandiko yanasema duniani mnamo dhiki, lakini mjitie moyo. Dhiki zipo, vita ziko. Angalia Suleimani wakati ndo anatakiwa afanye mfalme, nini kimetokea? Nini pale kimetokea? Angalia Daudi, angalia Adam, angalia Abrahamu, angalia wote, wakina Isaka, wakina Yakobo, angalia mpaka Yesu mwenyewe, angalia ilikuwaje? Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Kuna kushinda vita. Kuna ushindi wa vita. Kuna wakati mwingine unaweza ukaingia vitani alafu kwanza hii vita hii stoki, kuna jinsi ya kufanya. Nimeeleza vizuri kwenye kitabu, tafuta kitabu, isome, itakusaidia sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote penye mali pana vurugu, pana vurugu, pana vurugu. Kila mtu anataka aje achukue tu, pana vurugu. Kama huna akili ya vita, kuna wengine kabisa watakuja wakuonee kabisa. Kuna mtu atakuja kwa title, mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, mimi ni nabii, mimi sijui ni kamanda fulani, mimi sijui ni DPP, au mimi ni president, au mimi ni waziri, au mimi ni mkuu, au mimi ni katibu wa Umoja wa Mataifa, au mimi ni fulani, au mimi ni mzee wa ukoo, mimi baba yako, mimi sijui nani. Yaani kuna hiyo hali ukosa akili. Ukikosa akili umeenda na maji, umeenda kabisa. Kwa hiyo lazima pia uwe na hii akili ya vita. Acha tu hii ya vita kwa leo nisizungumze. Wewe tu utafute kitabu alafu ukisome vizuri, kitakusaidia kuinuka katika katika maeneo. Kwa hiyo kwa kumalizia tu nikwambie kwamba kutengeneza uchumi lazima uwe na akili. Akili ndio chanzo cha kwanza cha uchumi. Akili ndio chanzo cha kwanza cha uchumi. Unatakiwa uwe na akili gani? Unatakiwa uwe na akili tatu. Uwe na akili ya kuona, uwe na akili ya utumishi au akili ya huduma, na uwe na akili ya vita. Hizi tatu lazima uwe nazo. Narudia tena, hii kitu ikae kichwani mwako, usisahau, ujikumbushe. Katika uchumi lazima uwe na akili au vyanzo vya uchumi. Chanzo cha kwanza cha uchumi ni akili. Akili zipi? Akili ya kwanza, uwe na akili ya kuona visivyoonwa. Wewe uwe ushaona. Akili ya pili, uwe na akili ya utumishi, ujue wapi utumike, wapi usitumike. Ya tatu, uwe na akili ya vita. Adui anapokuja kushambulia, ujue unawezaje kuzuia mali zako zisipotee. Ibilisi anapokuja kupiga, kama ni kanisa likishambuliwa, ujue kabisa cha kwanza kuprotect ni mali. Cha kwanza, sababu ibilisi akija anaangalia mali. Maandiko yako wazi, paliko na hazina yako ndiko moyo wako uliko. Maanake watu wengi watainuka kwa nguvu kwa sababu ya hazina ambazo kunazo. Kuna hazina ambayo ni watu, kuna hazina ambayo ni vitu, kuna hazina ziko za aina nyingi. Sasa hii somo la hazina ni somo ambalo ni lingine, lakini in short ni mali. Cha kwanza kulinda mali. Watu ambao ni mali, protect haraka. Vitu ambavyo ni mali, faster linda. Eneo ambalo ni mali, linda haraka sana. Vita ikiingia tu, cha kwanza kuangalia protection. Cha kwanza protection ni ulinzi kwanza. Afu cha pili ndio unaingia katika kupigana sasa. Unajua upige wapi. Kuna mahali unaweza, kuna muda mwingine katika zile mbinu za kupigana, wakati mwingine unaminya huku, ukiminya huku inalipukia kule. Sasa okay, zote hizo ni mbinu, lazima ujue jinsi ya kupambana. Mtumishi ambaye unafungua kanisa, kaa ukijua utapigwa vita, watainuka watu wengine mpaka ni kabisa huwezi kufikiria. Ili usipande, lazima ujue jinsi ya kukabiliana nao. Unafungua kampuni yako, unaingia kwenye biashara, watakushambulia tu. Yaani hawatakuacha. Unafungua taasisi yako, watakushambulia. Umefungua chama cha siasa, watakushambulia. Unafungua sijui benki, watakushambulia. Sijui ni kikoba, watakushambulia. Siku nasema okay, mimi leo hii nataka nioe, watakushambulia. Unasema hivi, lakini huyu mwanamke muda wote si alikuwa hapa? Walikuwa hawamuoni. Mbona sasa hivi wamekuwa wengi wanamfuatilia sana? Ni nini shida? Vita. Vita. Huyu mwanaume hivi, lakini si alikuwa hapa? Mbona wanawake wote hawa walikuwa hawamtaki? Mbona tu mimi tumeanza tu wote wanamtaka? Vita. Lazima ujue kumprotect huyo mtu alafu na kushambulia. Sasa hakuna mafanikio ya rahisi rahisi, rahisi rahisi tu hivi. Hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna kabisa. Hakuna. Unapofikiria kuwa kiongozi wa nchi, wa ukoo, wa everywhere, war lazima, yani vita itakuhusu tu, lazima. Sasa ili uweze kushinda hizi vita lazima uwe na akili ya vita. Na kwenye vita kuna matokeo ya aina tatu. Kwenye vita kuna ushindi na kushinda vita. Kwenye vita kuna majeruhi. Kwenye vita kuna vifo, alafu kuna mateka. Viko vitu vinne: mateka. Kwenye vita kuna ushindi wa vita, kuna majeruhi wa vita, kuna vifo, alafu na mateka. Kwa hiyo vita inapokuja lazima ujue katika maeneo haya manne wewe uko wapi. Sasa mtu ambaye ana akili ya uchumi hataangalia ushindi. Hatajali ushindi. Hatajali majeruhi wako wangapi. Hatajali wamekufa wangapi. Ataenda kwenye mateka.
Hiyo ndio akili ya uchumi. Anaenda kwenye mateka. Umeshinda, hujashinda, utajua mwenyewe. Nachoangalia mateka. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi ni akili. Hizi ni akili. Mmeingia kwenye mparangano wa mpambano wa madhehebu huku na huku, piga huku, piga kule. Kanisa hili halifai, hili linafaa. Huku huyu ana hiki, hawa sio na mafuta, hawana maji, hawana futo, hawana hiki, hawana kile. Kwa mtu mwenye akili au mchungaji ambaye labda nia yake ni kujenga uchumi wa kanisa, achana na ushindi, acha washinde tu. Wafungue, wacha wafungue vya kutosha. Nenda kwenye pale kwenye kile ambacho pale kimekupeleka kwenye mateka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo viko vitu vingi vya kuangalia katika akili ya vita. Vyote hivyo na Biblia kabisa imeeleza wazi. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Abrahamu. Abrahamu ni mtu ambaye hajawahi kushindwa vita. Na lengo la Abrahamu yeye halikuwa mali. Kwa kwenye vita lazima ujue unakwenda nini. Kama ni vita kiuchumi, achana na ushindi, achana na ushindi kabisa. Kama ni vita ambayo inahusu ushindi, achana. Vita ambayo inahusu uchumi, achana kabisa na kushinda, achana kabisa na kufa, achana kabisa na majeruhi. Nenda kwenye utekaji. Angalia dunia ya leo katika uchumi. Watu hawajali nani amekuwa kiongozi. Watu hawajali nani amekuwa rais, nani amekuwa mkuu wa mkoa, nani amekuwa katibu wa Umoja wa Mataifa. Hawajaligi. Wanaangalia mateka, mateka. Wanaangalia waje wachukue goldi waondoke, waje wachukue dhahabu waondoke. Simple, mtajua wenyewe. Nyie kaeni tu na usinia. Mimi ndo mkuu. Sawa, wewe ni mkuu, lakini mwenzako haangalii hiyo, anaangalia anachukua nini, anateka nini kwako. Hicho tu. Sasa vita ya uchumi, achana na mambo yote haya matatu hayo. Acha kabisa. Nenda kwenye mateka, unachukua nini? Angalia, nenda hapa nani, Marekani hapa. Marekani ndio taifa nafikiri kama sikosei mpaka mwezi wa tatu ilikuwa ni taifa nafikiri la tatu au la pili kiuchumi. Nenda angalia hali yao ya uchumi koje. Marekani wanaongoza kwa madeni. Katika nchi inaongoza kwa liability ni Marekani, USA. Wanaongoza kwa liability. Fikiria mpaka wamefikia ukomo wa ukopaji. Yaani hawaruhusiwi tena kukopa. Yaani ile nchi ina kama asilimia zaidi ya 85, 75 mpaka 85 ya madeni. Yaani ipo kwenye liability. Alafu iangalie ndio nchi ambayo kidogo ambayo ni nchi ya pili kiuchumi. Ya kwanza au ya pili kiuchumi. Hebu angalia, alafu uchumi wake upo kwenye liability. Ndio uone. Watu hawaangalii war, wanaangalia wanachukua nini. Angalia wanaingia pale, wanaingia hapa Ukraine. Nini pale ambacho kinatafutwa? Watajua wenyewe. Ukraine ishinde, isishinde, wao watajua wenyewe. Wanaangalia wanachukua nini. Kongo hapa, angalia mambo pale ambako yanaendelea. Shida sio usinia. Wanachukua nini? Sasa lazima na wewe unapoingia katika kujenga uchumi, lazima uwe na akili ya vita. Kuna vita zingine usiingie. Vita ambayo kama wewe lengo lako ni uchumi, alafu pakatokea vita fulani labda ya familia au ya ukoo au ya kanisa, alafu kiangalia hakuna ambacho unamiliki, achana hiyo vita. Acha wagombane wauane, utajua wenyewe. Achana nayo, haikuhusu wewe. Akili, Biblia imeeleza vizuri lakini pia nimeandika vizuri katika kitabu. Kwa hiyo utanunua kitabu hiki alafu utasoma, kitasaidia sana katika maisha yako. Mwenyezi Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na siku ya amani. Tukutane katika sehemu ya tatu ya somo letu inaitwa Ulimwengu wa Roho katika Uchumi. Mungu akubariki.